Kishki TV, nuru ya dini yako.
Mwanadamu unaposikia kitu mara nyingi kinakuathiri. Ikiwa cha kheri kitakuathiri katika kheri, ikiwa kitu kile unasikia cha shari kitakuathiri katika shari. Hapa ndio kuna neema ya kusikia. Na mzungumzaji anasema idha kunta dha ni'matin far'iha, unapokuwa na neema ichunge. Miongoni katika neema ambayo mwanadamu anahitaji kuweza kuichunga kwa sana ni kusikia. Watu wameathirika katika maisha kwa kusikia. Kwa sisi ambao tumelelewa, tumepata nafasi ya kuwa na mababu na mabibi. Wakati wa likizo ya miezi ya 12 na miezi ya kwanza ilikuwa tunakwenda vijijini kuwatembelea mabibi. Kuna kipindi cha hadithi, watu wanahadithiana hadithi. Siku bibi akihadithia hadithi ya mwana mfalme, kuna jumba la dhahabu, sijui kuna kitu gani, maua mazuri, unafumba macho, una imagine kama unakiona kile kinachohadithiwa. Siku hiyo unalala usingizi mzuri. Siku ya pili hadithi ibadilike, tuhadithiwe hadithi sijui ya mazimwi, mashetani, sijui midege inakula watu, sijui ifanye nini. Yule yule bibi baada ya kuhadithia aseme haya, alichukua kibatari hiki, nenda katandike ndani, wenzako waende kulala. Huingii, unauliza naingia na wenzangu au peke yangu? Kilichokuogopesha wewe kitu gani? Wakati yale maneno ni kufanya nini? Kusikia. Kwa hiyo mwanadamu ana kawaida ya kuathirika kwa kufanya nini? Kwa kusikia. Namalizia. Yupo bwana mmoja aliwasikia wanachuoni wakiwa wanazungumza aya hii, nahnu naqusu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi la min alghafilin. Mashekhe wakatoa fatwa pale ya kuzungumza kuhusu swala zima la kusikia, kwamba kuna athari kubwa sana katika kusikia. Hawa bwana wakati wanayazungumza haya, kuna bwana mmoja akapinga, akasema hapana, mashekhe bwana tunawavumilia, lakini katika hilo hatuwezi. Mimi nikijua ni jambo la ukweli nitajua la ukweli, likiwa la uongo nitajua la uongo. Siwezi kujua kitu cha uongo kwa sababu kimezungumzwa basi mimi nikikubali tu. Haiwezekani jambo kama hilo. Huo uongo. Mashekhe wakamfahamisha huyu bwana akapinga. Basi wakaondoka zao, ikapita mwaka mmoja na nusu, huyu bwana akawa akasahau. Sasa katika ule mji palikuwa na madrasa kubwa sana. Kila mwaka wanaingia wanafunzi wapya, wanatoka wale waliokuwa wamehitimu. Sasa miongoni katika masiku huyu bwana aliyepinga kwamba mwanadamu haathiriki kwa kusikia alikuwa ni mchungaji, kwa maana ana ng'ombe, ana mbuzi. Siku hiyo anachukua mbuzi wake anampeleka machinjioni kwenda kumchinja. Wale mashehe wakamuona wakati anaandaa, wakatafuta watu wakawapanga katika mitaa mitatu, wakawapa maneno wale vijana. Huyu bwana akaondoka, anakata mtaa wa kwanza na mbuzi wake, akakutana na mtu wa kwanza, akamwambia, Sheikh, salamu alaykum bwana. Wa alaykum salam. Akauliza, Shekhe, huyo mbwa wewe unampeleka wapi? Mtu wa kwanza huyo. Yule bwana akamtizama huyu mbuzi, huyu habari ananiambia habari ya mbwa. Kama kachanganyikiwa huyu. Moyoni akasema inawezekana vijana wale wanaopata yale mambo, inawezekana akachanganyikiwa. Yaani ananiona na mbuzi alafu ananiulizia habari ya mbwa. Akamwona dishi limeyumba, akampuuza, akaondoka zake. Basi anaondoka, anakata mtaa wa pili, akakutana na mtu mwingine wa pili. Alipomuona akasema, hey, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivi shekhe, hujui hukumu ya mbwa? Ambia shekhe, hujui hukumu ya mbwa? Unatembea na jibwa mchana wa jua kali, huoni haya? Nyinyi ndo mashehe zetu. Najisi hiyo, unaenda kuinda, unaenda wapi? Hilo jibwa unalipeleka wapi? Yule bwana akaona, yule wa kwanza akaona huyu mbwa, huyu wa pili naye akamuona huyu mbwa. Sasa mbona mimi nimemchukua bandani huyu mbuzi, wamejuaje kama huyu mbwa? Tena hao wangekuwa wamekutana pamoja afadhali ningesema wananichezea, lakini yule kwingine na huyu kwingine, au mbwa kweli huyu? Akaanza kuvurugikiwa, akamwambia nimekuelewa shekhe. Akaondoka akatafuta uchochoro, akaanza kumtizama kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye mkia. Mbona huyu mbuzi hakuridhika huyu bwana, akamtia na makofi kabisa yule mbuzi, akalia mee. Sasa mbwa na mbuzi wale mabwana wawili wameonaje kwamba huyu mbwa? Huyu bwana akaanza kuchanganyikiwa. Sasa bwana, ipotelea mbali, nitakwenda kujua huko huko machinjioni, nikifika nitajua. Wakati anakaribia machinjioni akakutana na watatu. Huyu watatu akamwambia subhana al-malikul qudus, dunia imekwisha, nyie ndio tunategemea mashehe zetu, leo mnatembea na vitu hivyo, sie maamuma tufanye nini? Akajaza maneno 150. Yule kijana akaamini kwamba huyu kweli ni mbwa. Haiwezekani watatu wote wamuone huyu mbwa, mimi nimuone mbuzi peke yangu. Inawezekana mimi nikawa na matatizo, wale ndio wako sahihi. Yule bwana akamfungulia mbuzi wake, akamwachia, anakimbia kimbuzi mbuzi, analia kimbuzi mbuzi, lakini kavurugwa na watu watatu kwamba yule ni nani? Mbwa. Kilichomwathiri ni nini? Kusikia. Kwa hiyo mwanadamu unaposikia heri nyingi, maana yake moyo wako utakujenga katika heri. Ukisikia shari nyingi, maana yake moyo wako utaathirika katika zile shari. Mwenyezi Mungu atujalie katika muda tunaoishi katika hii dunia, Mwenyezi Mungu ajalie inshallah tuweze kusikia ya kheri mengi, na Mwenyezi Mungu ajalie kuweza kukimbia kusikia yaliyokuwa ya shari.
Mwenyezi Mungu athubutishe katika nafsi zetu, tuyatafakari, kuyazingatia na hatimaye kuweza kuyafanyia kazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fik. Kuna muumini hapa kanyanyua kidole, sijui atakusema nini, lakini ngoja tumpe nafasi. Mimi sitaki kusherehesha, lakini nataka kuthibitisha maneno yangu tu kwamba hakuna shekhe ambaye haongei sana, eh? Hakuna shekhe ambaye hajui kuongea, eh? Je, maamuma ndio hamjui kuongea. Nimesikia habari hapa, lakini hata mimi mwenyewe nimefunikwa hapa. Alafu waliyosema ni ya kweli. Simu yangu mimi hii ni wanaita S21 sijui nini, za kisasa hizi. Hivyo hivyo ukiweka hivi nageuka. Mimi kwangu sasa hivi nasoma 13. Subhanallah. Mtihani kweli kweli. Muumini atakusema nini shekhe? Huu sio muda wa maswali, kwa sababu muda wenyewe sio muafaka, lakini wewe peke yako na ninakuona kijana mashallah handsome boy, hebu njoo kwanza. Wewe tutakupendelea peke yako, wengine tutakutana huko Ijumaa zinazokuja. Hebu sema utakusema nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, mimi na swali moja shauliza mashehe wengi wamekosa majibu. Swali langu nasema hivi, nimemwandaa mnyama wangu na kisu changu au panga, nimechinja, nimemaliza kuchinja, alafu ndo nakumbuka kwamba sijasoma dua ya kuchinja. Je, huyo mnyama anasihi kuliwa?
Dua gani sasa?
Dua ya kuchinja.
Unaijua?
Ndio.
Unajua nini?
Bismillah, Allahu akbar.
Mimi nina policy na utaratibu, ukiniambia nilimuuliza Sheikh Kadogo swali hili kanijibu hivi, wewe unasemaje? Huwa mimi sijibu tena, kwa sababu vijana wa Dar es Salaam tunajuana wenyewe, nitagonganisha mashehe na zama zenyewe hizi za nini? Za nini wata nini? Tandawazi. Mashehe hawajawahi kugombana pahala, nyinyi mnachukua clip ya huyu mnachanganya na huyu, inaonekana vipi? Ilikuwa wapi hiyo? Vita hiyo wapi? Ukiangalia background ya huyu msikiti wake hivi na mwingine msikiti wake, ni nyinyi wenyewe tunachanganya hivyo vitu. Lakini kwa kuwa hukumtaja jina shekhe, basi unataka kujibu shekhe
Yoyote tu mradi ipate jibu.
Alhabib. Shekhe anasema mwenyeji wake nijibu. Hapa kuna mambo mawili. Kuna jambo la kwanza, Allah anasema wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi wa innahu lafisq, na wala msile kitu ambacho hakijatajwa jina la Allah juu yake, kwani hicho ni uchafu, ni kitu kichafu. Lakini Allah anasema katika sura 33 Al-Ahzab, walaysa alaykum junahun fima akhta'tum bih walakin ma ta'ammadat qulubukum, hakuna tatizo kwenu pindi mtakapofanya kitu kwa kughafilika, isipokuwa Allah atakuadhibuni, atakuchukulieni kwa kile mlichokifanya maksudi. Innamal a'malu binniyat, matendo hutokana na nia. Ilikuwa nia yako uchinje kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, na pengine umeshaihadhirisha nia katika moyo, na pengine ushatamka katika moyo, lakini kilichokosekana kwako ni kutamka kwa mdomo, si ndivyo? Kama hivi ndivyo ilivyo, nia ushaihadhirisha, na wakati unachinja ushanuia kwa bismillahi moyoni, kutamka ndio umesahau, basi kwa nia yako mnyama yule atakuwa ni halali. Wallahu a'lam. Pale nilipopatia ni tawfiki ya Allah, pale nilipokosea ni mapungufu ya kibinadamu. Sasa sio kutoka hapo kwa kuna shehe mwingine tena. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'di tafarruqan ma'suman. Aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma yassir lana umurana.
Yassir lana kulla asir fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Kishki TV, nuru ya dini yako.